Na mtazamaji, usafiri katika barabara ya Rombo Kajiado kuelekea Taita Taveta umekwama huku wakulima wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Kwa zaidi ya siku 5 sasa, malori ambayo yanasafirisha mazao kutoka shambani yamekwama katika eneo la Eleraia ambapo daraja limekatika. Robert Masai na mengi zaidi.
Unapotumia barabara ya Ilasit kupitia Rombo kuelekea kaunti jirani ya Taita Taveta, hii ndio hali unayokumbana nayo. Kilomita 15 baadaye tunafika eneo la Munyura. Hapa hali si hali, si magari ya uchukuzi, ambulensi, malori ya kusafirisha mazao kutoka shambani yamekwama. Magari makubwa pekee ndiyo yanafanikiwa kupambana na kufaulu kupita kwenye matope haya. Eneo hili la Rombo linategemewa sana kwa uzalishaji wa chakula hasa nyanya ambazo husambazwa Nairobi, Mombasa na hata mataifa jirani ya Tanzania na Uganda. Lakini kwa siku 5 wakulima hawajaweza kufikisha mazao yao sokoni kutokana na ubovu wa barabara.
Tumenunua hizo mbolea ambazo tumepunguziwa bei, lakini matokeo yake sasa chakula kipo na hakiwezi kufika sokoni. Tunazalisha mahindi, tunazalisha maharagwe, vyakula vyote vipo.
Kwa siku moja tulikuwa tuna uwezo wa kutoa magari matatu, na sasa hivi tukijaribu kutoa na tinga tunaweza tu kutoa gari moja. Kwa hivyo mazao yale mengine yote yanaharibikia kwa shamba.
Niko na melon na hiyo melon inaenda Kisii. Sasa unaona the more inakaa kwa gari ndio inaharibika.
Wakazi waliochoshwa na hali mbaya ya barabara wakiamua kupanda migomba barabarani na kuchoma magurudumu ya magari kuonyesha hasira zao.
Nimezaliwa hapa, nimekuta wazazi wangu wakiwa wakisema lami itawekwa. Mpaka wa leo zaidi ya miaka 50 hatujawekewa lami. Toka mkoloni mpaka leo hatujaona lami kwa hii barabara.
Nilikuwa naenda sokoni, tumefika hapa tangu saa 12, lori yetu imekwama, mizigo imemwangika chini, tuliacha watoto, hatuna hata kitu ya kuwapelekea jioni.
Ubovu wa barabara hii ya kilomita 80 hivi kutoka Ilasit hadi Taveta ni jambo ambalo limewakera wenyeji kwa miaka mingi, hali ikiwa mbaya zaidi mvua inaponyesha, wakazi wakiachwa kutaabika. Wakulima 2670 eneo hili wanakuza nyanya, ila sasa wamesalia kuhesabu hasara ya mamilioni ya pesa, kwani zao hilo linakuzwa kwenye ekari 4800 za ardhi.
Kwa sasa niko na nyanya ambayo inaweza vuna zaidi ya tani 1000. Hizo ni zaidi ya gari 10 na hakuna mahali ya kuzipeleka. Tatizo letu ni barabara, na wala hatuwezi kumwaga hata kuziba mahali, maana ukiziba watu wa Kenya wanakuja wanakuambia umefanya makosa, hauna ujuzi wa kutengeneza barabara.
Kwa hivyo tunaposikia serikali inaposema saa hii hatuna pesa ya kutengeneza barabara, inakuwa ni uchungu kwetu, kwa sababu sisi wenyewe tunaumia, mashakula zetu zinaumia shambani, alafu pia ng'ombe zetu zinaumia wakati wanapofuka kwenda manyumbani.
Kwa zaidi ya siku 5 hii ndio imekuwa hali kwenye barabara hii inayounganisha kaunti ya Kajiado na kaunti jirani ya Taita Taveta, wakulima wanaotumia barabara hii wakiendelea kukadiria hasara. Robert Masai, runinga ya Citizen, Rombo, Kajiado Kusini.